A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyidina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twendeni tukatazame ndoto saba ambazo mtu yoyote akiziota moja kati ya ndoto hizo basi ni ishara, yani sab'atu ahlam tadullu ala fathi abwabi rizqi, ndoto saba ambazo ukiziota basi zinakujulisha kwamba Mwenyezi Mungu anakufungulia riziki yako muda sio mrefu. Ukiona ndoto hizi, unaota moja kati ya ndoto hizi, basi ni ishara kwamba Mungu ana muda wowote ule Mungu atakufungulia riziki yako. Ni ishara kwamba riziki yako imekaribia kufunguka. Ni ishara kwamba umekaribia kupata mali. Ni ishara kwamba umekaribia kuwa na maisha mazuri ukiwa na ndoto hizi. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukazitazame ni ndoto zipi hizi ambazo mtu akiziota asishtuke wala asiogope, bali ajue kwamba ni ishara ya kufungukiwa maisha yake, riziki zake na kupata mali na pesa. Ndoto hizi saba. Lakini wakati huo, kabla ya kuingia katika maudhui hii, naomba nikupe tangazo moja fupi kabisa. Tangazo hili tunasema tumefungua grupu letu maalumu, ambalo grupu hili linapokea watu kuanzia sasa. Ni grupu ambalo litakuwa lina mafunzo kila siku, lakini mafunzo ya dua mbalimbali na shida mbalimbali kwa watu wenye shida mbalimbali. Kutakuwa na maswali na majibu, tutakuwa tunafundisha kila siku kwa uwezo wake Allah. Na grupu hili ni grupu ambalo lipo kwenye WhatsApp. Kwa hiyo yoyote ambaye anatamani kuunganishwa katika grupu hili atatutumia ujumbe kwenye WhatsApp na kutuambia, halo ustadh, na mimi naomba mniunge katika grupu hilo. Lakini tunahitaji watu ambao wanatamani kweli kujifunza, sio mtu anaungwa siku mbili ana left. Mtu anaungwa anaanza kutuletea malinki ya ajabu ajabu, mara katutumia mapicha manini. Hapana, hatutaki vitu kama hivyo. Tunahitaji anaingia katika grupu lile anakuwa ameingia kama amekuja shuleni, yupo special kwa ajili ya kuja kusoma, sio yeye kuja kutusomesha sio habari ya dunia inaendaje, si Marekani inasemaje, si nchi inafanyaje. Hapana. Kwa hiyo naomba inshallah kama kuna yoyote anahitaji kuungwa katika grupu hilo atutumie taarifa katika WhatsApp kwamba niungeni katika hilo grupu inshallah. Na tunaanza rasmi madarasa yetu na elimu zetu kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza. Hapo ndipo tunaanza mafunzo yetu maalumu katika grupu letu hilo ambalo tunalianzisha au tumelianzisha. Kwa sasa bado tunakusanya watu, tunategemea at least tuanze na watu japo 50, na mpaka sasa tuna watu wasiopungua 30, maanake bado watu kama 20, na zaidi ya hapo haina shida. Moja kwa moja turudi katika mada yetu ya siku ya leo ambayo inatuambia sab'atu ahlami tadullu ala fathi abwabi rizqi, ndoto saba ambazo zinajulisha kwamba ni ufunguzi wa kufungua riziki, kufungua maisha, kufungua mipango ya maisha yako, riziki zako, mali zako na pesa zako. Ukiota moja ya ndoto hizi, basi tambua kwamba wewe hiyo ni ishara kwamba sio muda mwingi unaanza maisha yako kuwa mazuri. Ndoto ya kwanza tunasema alhulmul awwal ru'yatul ma'i safi. Yoyote yule ambaye ndoto ya kuota maji safi, umeyaota maji safi, sikiliza kwa umakini. An yara al-insanu fi manamihi Mwanadamu kuona katika usingizi wake maan swafian yajiri, akiona katika usingizi wake, katika ndoto yake maji masafi yanatembea, maji masafi yanatembea, au yashrabu minhu bituminani, au mtu huyu anakunywa maji safi kwa utulivu. Mtu yoyote akiona katika ndoto maji masafi kabisa yanatembea, au kapita katika bonde, kapita katika sehemu za mapitio ya maji, akaona maji mazuri kabisa, maji safi yanatembea, au akaota yeye mwenyewe anakunywa maji safi. Kuna baadhi ya watu huwa ukiota ndoto unakula unakunywa, basi ndoto yoyote kula na kunywa, wao wanakuambia umelishwa uchawi, umenyweshwa uchawi. Sio kweli. Naombeni tujitahidi kusoma tafsiri za ndoto. Hii ni elimu kama elimu zingine. Usikurupuke kwa kutafsiri ndoto kwa makisio au kwa hisia. Utawapoteza watu na utawachanganya watu. Tafsiri ndoto kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi na aqwalul ulama za kina Imamu Ibn Sirin. Hizo ndo elimu za ndoto. Sio kila unapoota unakunywa unanyweshwa uchawi au unakula unalishwa uchawi. Sio kila hivyo. Naomba tuwe makini kwa wale ndugu zangu wanaofasiri ndoto kama mimi. Tujitahidi sana kusoma vitabu vya tafsiri za ndoto. Kuna vitabu kama Tafsirul Ahlami ya Ibn Sirin, ni kitabu kizuri kabisa cha kidunia cha kufasiri ndoto. Sasa basi, yoyote akiota anakunywa maji tena ametulia kabisa kwa utulivu, basi hii ni ishara. Ulama wanasema ya kwamba ukiota unakunywa maji au maji yanatiririka, basi fahadhihi ru'ya, hakika ndoto hii tushiru ila rizqin halali, inaashiria kwamba utapata maisha na riziki ya halali, wa farajin qarib biidhnillahi ta'ala, utapata riziki ya halali kwa haraka na vile vile utapata faraja, haiko mbali, faraja yako ipo karibu sana. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Alhulmu thani, ama kwa ndoto ya pili, dukhulul baitil wasi'i, ni mtu kuona anaingia kwenye nyumba kubwa, nyumba kubwa au nyumba pana, kuingia katika holi. Yote katika yote ndiyo hiyo. Ulama akasema anyara naimu, yule aliyelala akaona katika ndoto, annahu dakhala baitan wasi'a muniran, mwenye kuota akijiona anaingia katika nyumba pana yenye mwanga, nyumba pana yenye mwanga, basi wa hadha dalilun ala saati rizqi, lakini pia wataghayyuri alhalali ila alafdali. Hii ni dalili ya kupanuka kwa riziki na kubadilika kwa hali kuwa bora zaidi. Kwa hiyo yoyote akijiona anaingia kwenye nyumba pana kwenye ndoto yake, akaota ndoto anaingia kwenye nyumba pana, anaingia kwenye holi, anaingia kwenye sehemu ambayo ni pana lakini aina ya nyumba au holi, basi huyu mtu ni kwamba riziki yake inakwenda kutanuliwa. Yaani kama riziki yako ilikuwa ndogo, basi Mungu anakwenda kuitanua riziki yako, na sio muda mrefu utakuwa na riziki nyingi na pana, na utakuwa na maisha mazuri kabisa, na utakuwa na fedha nzuri za kujitosheleza. Kingine, ndoto ya tatu, alhulmu thalitha, ndoto ya tatu, ru'yatu zar'i, al-akhdari, ru'yatu zar'i al-akhdari, mtu kiota kuota mimea ya kijani, mtu yoyote akiota mimea ya kijani. Hapa pia kuna funzo hapa, anasema ulama, an yara al-insanu zur'an akhdara yani'an fi manamihi, mtu akiona mimea ya kijani iliyostawi katika ndoto, yani katika ndoto yako umeona mimea ya kijani iliyostawi inapendeza ndani ya ndoto yako, basi fahamu ndugu yangu, fahadha yuawwalu bilkhairi lkathiri walbarakati fi rizqi, ndoto hii hufasiriwa kuwa ni kheri nyingi na baraka katika riziki. Ni kheri nyingi kabisa ambazo unazozipata na baraka nyingi unazipata katika riziki muda sio mrefu. Kwa hiyo si muda mrefu utapata kheri katika riziki yako. Riziki manake itakuwa inaongezeka na baraka itaongezeka katika riziki yako. Hii ni ndoto nyingine tena katika ndoto ya tatu. Twende alhulmu rabi'a, ndoto ya nne. Alhulmu rabi', ndoto ya nne. Ndoto ya nne tunasema akhdhul khubzi au at-ta'ami, kuota kama vile unachukua au unapokea mkate ama unapokea chakula. Ulama wakasema tena an yara annahu ya'khudhu khubzan au ta'aman tayyiba wa ya'kuluhu, ukiota unapokea mkate au chakula kizuri na unakila, au muotaji huyu anapokea chakula na anakila, basi wahadha, na katika hili min alamati rizqi alqaribi walkafayati, hii ni miongoni mwa ishara za kuwa riziki yako ipo karibu sana, iliyo karibu na kutosheka. Maanake itakuwa ni riziki nyingi yenye kujitosheleza. Yani ukiota unapokea mkate na unakula, au unapokea chakula na unakula, umepewa chakula kistaarabu ukakipokea na ukaanza kula kile chakula, ni ishara ya kwamba riziki yako ipo karibu na utapata riziki nyingi na nzuri tena ya halali. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya watu wamekariri na wamekaririshwa, tena ni maustadhi kabisa, tena ni mufassirina ruya, wanajiita kwamba wao ni wafasiri wa ndoto, na wanakuambia ukiota ndoto unakula au ukiota ndoto unakunywa, hii ni ndoto ya kwamba unalishwa kitu kibaya. Sio kweli, ila inawezekana ukaota ndoto unakula na ukawa kweli unalishwa kitu kibaya. Ndoto hufasiriwa kulingana na jinsi ilivyokuja, sio tu ukiona hivi ndiyo hivi. Hapana, ndoto haziko hivyo katika tafsiri. Yaani ukiona nyanya basi ndiyo nyanya, ukiona kitunguu ndiyo kitunguu, ukiona gari ndiyo gari. Hapana, ndoto haziko hivyo. Ndoto zinaweza zikabadilika kwa kitu hicho hicho kimoja. Yaani gari hilo hilo linaweza likaleta maana tofauti kulingana na jinsi ulivyoota lipo katika hali gani. Ukiota gari linakimbia lina tafsiri yake, gari limesimama kuna tafsiri yake, gari limeharibika kuna tafsiri yake. Kwa hiyo ndoto zinafasiriwa kulingana na jinsi ndoto yenyewe ilivyokuja. Tuelewane vizuri. Kwa hiyo umeota unapokea mkate au umeota unapokea chakula na unakula, kwa mfumo wa ndoto hii, maana yake ni ishara kwamba utapata riziki njema Na utafungukiwa mambo yako na maisha yako kuendelea kuwa mazuri. Twende na ndoto inayofuata. Alhulmul khamisu, ndoto ya tano. Ndoto ya tano tunasema fathul babi ba'da ighlaqi, kufungua mlango baada ya kuwa